Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ya mgambo ikilio ujue ipo na jambo. Hii ni ishara tosha kwamba kipindi cha Dini wal Haya ndivyo hivi kinang'oa. Kipindi cha Dini wal Haya ni dini na maisha. Leo hii nipo katika eneo la katikati mwa jiji la Mombasa. Baada ya kukusanya virago vyetu, nipo katika eneo la upande wa Fayaz Liwaza Lounge, eneo la Lebanon. Katika eneo hili nimezungukwa na baadhi ya mashehe, ambapo mashehe hawa wamekusanyikana kwa lengo moja tu, kuweza kutoa shukrani kwa serikali kuweza kumteua Chief Kadhi mpya wa taifa la Kenya. Watakwenda kunitambulisha, kuweza kumtambulisha, kuweza kukujulisha ni nani hasa, na baada ya hapo watakwenda kutoa hisia zao kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusiana na kuteuliwa kwake Chief Kadhi huyu wa taifa hili la Kenya. Jina langu ni Alamin Somo, hii ni Al Haajar TV. Naomba uandamane nami kwani utakwenda kunufaika, utakwenda kuburudika na utakwenda kuelimika. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba nimezungukwa na baadhi ya mashehe, hivyo bila kupoteza muda, moja kwa moja nitakwenda kupeleka kipaza sauti. Shekhe wangu, majina kamili, maoni yako.
Kwa jina anaitwa Ahmed Ali Ahmed, ni MMO Muslim Marriage Officer. Tumekuja hapa kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika mahala kama hapa ili kutoa shukurani kwa serikali chini ya Wizara ya Sheria ikiongozwa na Jaji Mkuu Bi Koome kumchagua ndugu yetu, mtoto wetu mpendwa Abdul Halim Hussein Athman Maalim kuwa ndiye Chief Kadhi wa Kenya. Alhamdulillah, tunatoa shukurani. Vile vile tunatoa pongezi nyingi kuchaguliwa kwa kadhi mkuu wa Kenya, kijana ambaye wa Kibajuni. Tunajivunia sana kama sisi Wabajuni kuchaguliwa ndugu yetu Abdul Halim kuwa Chief Kadhi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amlinde na mashari na maadui ili afanye kazi kama namna inavyotakikana. Na sisi kama maduati tuko nyuma yake kusaidiana kwa kazi kama hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu zaidi, na tuko tayari sisi kusaidiana kwa kazi kama hii ili atatue matatizo haswa donda sugu kwa mwandamo wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani na siku mbili za Idi, Idul Fitri wa Idul Adha, na vile vile matatizo yaliyoko kuhusiana na mambo ya talaka na mambo ya urithi. Kwa hivyo tuko tayari kumsaidia, tuko nyuma yake insha Allah. Mimi nitakoma hapa, nitawapisa wenzangu wengine.
Shukran sana. Ni shekhe wetu huyo wa kwanza aliyeweza kutufungulia. Majina kamili, maoni yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abubakar Bamkuu. Nasema alhamdulillah, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hidaya kubwa alotupa sisi Waislamu na neema kubwa tulopewa na Allah tabaraka wa taala kwa kuteguliwa ndugu yetu Abdul Halim Hussein kuwa chifu kadhi wetu wa Kenya. Kubwa mimi nawaambia Waislamu na nasaha nikimpa yeye kubwa, anche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu amebeba jukumu ambalo kwamba ni kubwa mno na ni kubwa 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 sana, lakini nasaha kubwa tunaotakiwa tumpe, amwogope Allah tabaraka wa taala katika kuongoza kwake, na namwombea Allah tabaraka wa taala ampe hikima kubwa kubwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu ampe kheri za hikima za kuweza kutatua mishikili kwa uhodari na ufundi inshallah.
Tarehe yake ndani ya nusu dakika ama dakika moja ya elimu kwa huyu anayetutazama ajue alisoma wapi.
Mimi ninavyojua kwa uchache ni kwamba Sheikh Abdul Halim alisoma, naijua tarehe yake kwa haraka, miongoni mwa mahala aliposoma najua ni Misri, na miongoni mwa mahala ambapo kwamba yeye amewahi kusomesha kama mwalimu najua ni Munawwar. Na kumjua kwangu sana mimi namjua, ni mtu wangu wa karibu sana, Na ni watu ambao kwamba tumeingiliana kindoa mimi na yeye, na kumjua sana, namjua janibi ya tasarufati zake na akhlaki zake na tabia zake na wema wake. Kwa upande huo unamjua zaidi kuliko kumjua kiusomi wake.
Nimekupata. Ni Sheikh wetu huyo, Sheikh Bamkuu ameweza kutoa hisia zake. Kuna Sheikh wetu mwingine hapa, majina kamili kwa anayekutazama kujue hisia zako.
Kwa majina kamili ni Daktari Abu Muhammad Mwalimu. Mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mombasa Islamic International University of Kenya ambayo ilikiitwa Rafu zamani. Kwanza bila kupoteza wakati tunatoa shukrani zetu kubwa kwa serikali yetu ya Kenya kumchagua ndugu yetu mwenzetu al-akh Sheikh Abdul Halim Hussein. Mwenyezi Mungu amejalia cheo hiki kukipata yeye, kama alivyosema mwenyewe, si ujanja wake wala si fikira zake, bali ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdul Halim Hussein namjua vizuri sana kwa kuwa zamani nilivyokuwa Malindi, yeye alikuwa ni mwalimu wa shule za secondary school akifunza Kiswahili na IRE. Kisha vile vile nimemjua akiwa ni mwalimu wa Munawar College. Munawar amefunza pia miaka mingi kabla hajakuwa kadhi. Sheikh Abdul Halim Hussein ni mtendakazi ambaye amebobea katika fani ya sheria na kanuni. Huyu alimaliza University of Azhar kule Egypt katika sheria na kanuni. Kwa hivyo ni mwanasheria, na hapa mahali alipopata tumwombea Allah tabaraka taala ampe thabati na istikama, kwa sababu ikichewa na kiweza, lakini zaidi ni kumwombea Allah ampe taufiki afanye kazi yake kwa hikma na busara, kwa sababu anadili na umma, na mambo ya marital status ni mambo leo yamekuwa kuna matatizo makubwa katika mahakama zetu za kikadhi, hasa tukiangalia matatizo ya talaka zisizomalizika. Kesi nyingi zimekwama katika baadhi ya mahakama za Mombasa, za Lamu na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo nina imani kwamba kama Chief Kadhi mpya wetu wa Kenya atasimama kidete, apambane na matatizo haya ambayo ni madonda sugu katika mujtama, dhulma za wake waume wakidhulumiana, haki hazipatikani saa zingine katika kupitia waliolewa ama waliooa, au vile vile matatizo ya urathi katika mujtama. Na imani yote haya atayashughulikia kinaga ubaga kama vile alivyosoma, na Allah atampa taufik na sadad. Na tunamwombea sisi maduati mashekhe, Allah tabaraka taala ampe thabat na taufik na istiqama dumu katika kutekeleza jambo hili mpaka Allah tabaraka taala amfikishe wakati wake wa kuhitimu na kazi hii. Shukran, shukran wa jazakumullahu khaira.
Kama ndio mosi unajiunga nasi, tupo katika Fayaz ambayo ni Liwazi Lounge iliyoko katika maeneo ya Lebanon. Mtazamaji, na kukumbusha tu hiki ni kipindi cha Deen wal Haya. Leo hii nimezungukwa na baadhi ya mashehe wa Kibajuni wakiweza kutoa shukrani kwa upande wa serikali na kwa upande wa sekta ambayo imeweza kumchagua Chief Kadhi mpya wa Kenya, ambaye bila shaka Chief Kadhi huyo ni damu yao ya Kibajuni. Majina kamili, maoni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa Muhammad Sharif Mzee almaruf Tantawi. Niko kuungana na wenzangu katika kutoa shukurani zetu hizi za dhati kwa serikali ya Kenya na idara ya mahakama kwa fursa hii adhimu ambao wametupatia sisi hasa Wabajuni kwa kumchagua ndugu yetu Abdul Halim Hussein Bamkuu kuwa ndiye Chief Kadhi wa Kenya. Sisi hutupa tukafahamu ya kwamba ni kweli mahakama zimekuwa na mwelekea na zimekuwa huru, kwa sababu la si uhuru wa mahakama ambao umepewa na serikali hii iliyoko, basi tungekuwa mbali katika jambo hili, na kwa sababu hiyo ndio shukurani zetu za dhati zinakuja kwa mahakama, kwa sababu iko huru na kuja kwa serikali kwa jumla. Nasaha zetu ni kama zile ambazo wenzangu wamempa Chief Kadhi wetu mpya, kijana wetu, ya kwamba atumie juhudi zake zote na elimu yake na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imfinike ili kuyatekeleza majukumu haya aliyopewa makubwa ambayo yahitaji nguvu na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile twamtakia kheri na kwamba ajaribu kuyatatua matatizo yote yaliyoko katika mahakama haya kwa haraka na upesi, na tuamini ya kwamba kwa juhudi zake na uhodari wake na usomi wake na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakao kumpatia, Basi tuamini ya kwamba mahakama hii ya kadhi itabadilika katika mambo yake yote, katika masala ya nikaha na talaka, katika masala ya urathi na katika masala mengine yanayomuhusu katika mahakama hii. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa nguvu ili abadilishe ule mfumo wa kuchelewa kesi kadha wa kadha ziwe ni kesi ambazo zitaamuliwa mapema, na inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu pia atakuwa na jukumu lingine la kuwashauri wanazuoni ili wamsaidie katika jukumu hili, na akifanya hivyo basi mambo yatakwenda vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina kamili, maoni yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu watazamaji, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa kama wenzangu walivyozungumza kuhusiana na uteuzi wa kadhi mkuu, Chief Kadhi wa Kenya, kwa kupewa nafasi kijana ambaye kwamba wamemjaribu, wamemuona utendakazi wake na wakampenda. Unaona ni katika jamii ambayo tuna mwenzetu tumeshikana naye sana kikazi, tumefanya naye katika taasisi moja ya Madrasatul Munawwara ambayo imetajwa, mimi nikiwa ni deputy sasa hivi. Tulikuwa naye kwa muda mrefu mpaka kaondoka akawa kadhi. Tunamjua na tunampenda. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Wasia kama tulivyochangulia mashehe wenzangu, wasia wa utendakazi wake uendelee kuwa mzuri, awe na ushirikiano na mashehe. Mimi hasa nagusia kama sisi MMO, Muslim Marriage Officer, atuweke karibu pia zaidi kwa ajili ya kusaidiana kwa zile kazi zake na ambapo ndizo kazi zetu. Kama tulivyochaguliwa, aangalie ni jambo gani ambalo anaweza kutuboresha ule utendakazi wetu ili tuweze kufanya kazi kwa wepesi zaidi karibu na yeye. Jambo lingine la kumalizia, atungilie kwa upande la auqaf. Ni vitu ambavyo vitamletea lawama lau kama hatoweza kujaribu kubadilisha mipangilio na kuzijalia zile auqafu za Kiislamu zifanye kazi kiuislamu, ziweze kuboresha madrasa, misikiti kama malengo yake ya wale waliotoa zile mali za auqaf, na asiziwache kama vile makadhi waliochangulia walizipuzilia mbali, na yeye ikiwa atasahau ataghafilika kwenye jambo hili litamweka katika lawama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni nasaha hiyo ameweza kupewa Sheikh wetu Sheikh Abdul Halim Hussein, asisahau maswala ya hizi wakf, kwani kihakika atafanya jukumu kubwa sana kuhakikisha chochote ambacho ni cha wakf kifike kile sehemu kinapohitajika kufika. Majina kamili, maoni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jina langu ni Sheikh Nasihu Shibu, Muslim Marriage Officer. Nachukua fursa kama hii kumshukuru kadhi wetu mpya alichaguliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaha hii aliyompatia aiweze kuichukua, na sisi kama Muslim Marriage Officer tuko nyuma yake ili kusaidiana na kushirikiana katika majukumu kama haya aliyopewa, kwani si majukumu madogo, ni majukumu makubwa sana. Kwa hivyo tuko tayari sisi kusaidiana na yeye kwa hali na mali, na Mwenyezi Mungu amwezeshe.
Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Nasihu. Bila shaka tuje kwa Sheikh wetu alafu tutarudi kwa mzee wetu tuweze kutamatisha kipindi kwa siku ya leo. Majina kamili, hisia zako.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa majina ni Omar Ishaq Shakue, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao kwamba nimesimama mbele yenu, mbele ya mashekhe wangu hawa. Mimi nasaha ambao kwamba nipenda kuitanguliza kumpatia huyu kijana aliyechaguliwa kuwa Chief Kadhi wa Kenya, kwa kuwa ni kijana wetu, ni mbajuni mwenzetu na ni Muislamu wetu. Ala kulli hal, katika wasia bora ambao kwamba ni wasia utakaokusanya nyasia zote hizi ambazo kwamba mashekhe wamezitaja, ni wasia wa taqwa. Wasia wa taqwa ni wasia ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alihusia waliotangulia na kausia katika ummati huu kumuhusia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah Ta'ala Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ikiwa kutapatikana uadilifu, kutapatikana usawa, kutapatikana ikhlas ndani yake katika utendakazi wake, basi huo ndio takwa. Awe ni mcha Mungu katika kila jambo ambalo kwamba yeye atagemezwa nalo. Awe ni mcha Mungu katika kila jambo ambalo kwamba yeye atasimama nalo bila kujali lawama mwenye kulaumu, kwa sababu maadamu ni kiongozi, katika uongozi lazima utateleza, na katika kuteleza akubali nasaha atakazopewa pasi na kujali lawama yoyote atakayolaumu. La yakhafu fillahi lawmata laim, na hii ndiyo haki na usawa. Maadamu katika usawa, maadamu katika jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na kuridhia, usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Wabillahi tawfiq.
Moja kwa moja tutarudi kwa Sheikh wetu aweze kututamatishia, aweze kutufungia kipindi chetu kwa siku ya leo. Sheikh wangu, nasaha yako kwa wanaotutazama, watazamaji wa Al Haajar TV, nasaha yako kwa Wakenya na serikali kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi natoa shukrani tena nyingi zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hili ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama kumjalia mtoto kama huyu ambaye ana asili ya Kibajuni, kumpa cheo kikubwa kama hiki Chief Kadhi wa Kenya. Mimi na swala yangu zaidi kama waliotangulia ndugu zangu wenzangu waliosema, jambo la kwanza awe na takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ampe nguvu zaidi aweze kufanya kazi vizuri kama namna inavyotakikana. Kwa hiyo nawashukuru vile vile wasimamizi wa Al Haajar TV kwa bidii yao na kazi zao wanazofanya.
Al Haajar TV, naam.
Vile vile tunawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu zaidi waendelee na mambo kama haya insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ziada tumalizie kwa Sheikh wetu, tufunge kipindi. Sheikh wangu Sheikh Abuba Mkuu, nasaha yako kwa Wakenya wakikutazama kwa wakati huu, utawanasuhi nini?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mimi na nasaha yangu nawapa Waislamu wote wa Kenya hii, tushirikiane na ndugu yetu huyu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Pili, namwambia ndugu yangu Abdul Halim kwamba yeye ajue sana na afahamu sana ya kwamba alikwenda kutafuta kheri hii akiwa na wenzake wakiwa wengi sana, na pengine wenzake ambao kwamba walikuwa wamemshinda kielimu kuliko yeye, lakini Allah tabaraka wa taala akamtegua yeye hili alete shukrani kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, na sisi tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Nasaha yangu kubwa tena kubwa sana ni kwetu sisi ambao kwamba tutaongozwa na kadhi wetu, chief kadhi wetu Abdul Halim. Na wapa nasaha Waislamu wote, tujaribuni kuamua na kuwa na ikhlasi katika kuyatekeleza yale ambao kwamba kadhi wetu huu atatuongoza kwenye mambo kama haya. Tuweni na moyo wa kumfuata na tuweni na moyo wa kumheshimu, na tujitoleeni imara Waislamu kama vile nafasi hii ilivyotoka kupewa sisi. Tuonyesheni Kenya ya kwamba sisi hili jambo tumelitukua kwa furaha na raha na tumeridhika na hidaya hii tuliopewa, na naishukuru idara ya serikali ya Kenya kwa kheri kubwa hii iliyotupa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wangu wa mwisho nikiwa na kifunga kipindi hiki cha Dini wal Haya, dini na maisha, ni kwa Sheikh wetu Sheikh Abdul Halim Hussein. Mashekhe walioweza kukusanyika hapa ambao nawatazama wamekiitisha kipindi hiki cha dharura kwa ajili ya kuweza kukupa shukrani na kuweza kukupa nasaha na kuweza kuipa serikali shukrani kwa kuweza kukuteua wewe kama kijana wao wa Kibajuni, kama shekhe wao wa Kibajuni. Hivyo wote hawa wanakuombea kheri na wanakuombea kheri, na ujumbe mkuu wao ni kwamba umuogope Mwenyezi Mungu na uhakikishe lolote utakalolifanya uangalie haki iko wapi ndio uweze kulifanya, kwani ndio utakaokwenda kufanikiwa kwenye shughuli zako za kuongoza taifa hili la Kenya kwenye cheo hiki kikubwa cha uchifkadhi wa Kenya nzima.
Kufikia hapa jamani, nawashukuru nyote mashehe wangu kuweza kuwa katika kipindi hiki na kushukuru wewe mtazamaji kuweza kuandamana nami tangu mwanzo wa kipindi hadi hapa ndio tamati. Namshukuru Muumba kuweza kunipa swiha ya kuweza kufanya kipindi hiki, na namshukuru pia bila shaka aliye nyuma ya kamera ambaye haonekani lakini si mwingine isipokuwa ni Sombwana. Kama wanavyosema wenyewe wahenga, kila lenye na mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho na kila refu huwa halikosi kuwa na ncha. Kufikia hapa na kukumbusha tu, hii ni Al Haajar TV, usikose kusubscribe, na jina langu ni Elamin Somo. Shukran sana, uwe na wakati mwema.